Hivi karibuni video zake zimetawala sana kwenye mitandao ya kijamii. Namzungumzia Said Ahmad Lugumi. Wengi wanajiuliza, huyu ni nani? Mbona kama kaja ghafla? Watoto 2000 watakuwa wageni kidogo. Lakini niko hapa kukujuza kuhusiana kwa uchache kabisa kuhusiana na tajiri ama kigogo ama bilionea Said Ahmad Lugumi. Mimi naitwa Lady TY, safiri na mimi kupitia Godbar, bia namba 1 kabisa kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambayo ukiipata hii basi huwezi kuwa na mning'inio wa aina yoyote. Na ukizingatia leo ni Novemba 1 na ni weekend, Ijumaa, ambayo unaweza kujiachia vilivyo kwa kunywa Godbar bia namba 1 kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mtash Motors wanasafiri na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari yetu kuyafahamu machache kuhusiana na Said Ahmad Lugumi. Lakini vile vile Webline Computer wanahakikisha unafahamu kila kitu kinachohusiana na teknolojia, na ndio maana kabla ya kuja hapa tumefanya kwa uchache kabisa kutafuta historia na nani hasa Said Ahmad Lugumi. Kumbuka hao ni Webline Computer, amerahisisha kazi yetu kwa kutumia vifaa vya elektroniki, na maanisha kompyuta mpakato, yani laptop, desktop na nyingine nyingi. Unatakiwa kufika Webline Computer Instagram kwa ajili ya kujipatia bidhaa yako. Mimi naitwa Lady TY. Asante kwa kutazama, lakini behind the camera niko na KB. Said Ahmad Lugumi ni moja ya watu ambao sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram, TikTok, lakini vile vile hadi kule X ama Twitter, video zake zimekuwa zikipostiwa ama watu wakishare zaidi. Wengi wakitaka kujua huyu ni nani, mbona ametokea ghafla. Au watakuwa kidogo watoto wa miaka 2000 ambao hawamfahamu vizuri. Lakini kwa kipindi cha nyuma watu wengi sana walimfahamu Said Ahmad Lugumi ambaye ni bilionea ama ni kigogo. Kwa ufupi tu, Said Ahmad Lugumi amezaliwa kule Mwanza, wilaya ya Magu mwaka 1972 na alipata elimu yake ya msingi mwisho darasa la 7. Hivyo ndio inavyoelezwa kwenye mtandao kwamba elimu yake iliishia darasa la 7, kisha yeye akawa anafanya kazi ya kutengeneza viatu. Yani alikuwa fundi viatu, ndipo alianzia hapo. Then miaka ya 90 akatoka zake Mwanza, akaamua kuja jiji la lawama, naizungumzia Dar es Salaam aka Bongo, ambako hapa akili inatumika zaidi kuliko mwili. Wanakuambia usitumie nguvu sana ukiwa da, tumia akili. Ambako hapo inaeleza kwamba alikuwa akikaa maeneo ya Mwananyamala huku akiendelea na biashara yake ya kuviatu, yani kushona viatu na vitu vingine vinavyohusiana na biashara yake ya viatu. Lakini kama ilivyokuwa kwa watu wengine, zali la mentali kutokea kwa Professor J, akapata bahati ya kukutana na kuanzisha mahusiano na mtoto wa Saidi Mwema. Then baadaye akamuoa. Utakumbuka pia Saidi Mwema amewahi kuwa IGP wa Tanzania. Then baada ya hapo Saidi Lugumi ama Tajiri Lugumi ama Kigogo kama wengi wanavyomuita, akaingia kwenye masuala ya biashara. Biashara yake kubwa ambayo anaifanya mpaka sasa hivi inaelezwa inahusiana na masuala mazima ya teknolojia. Yaani ana kampuni yake inafahamika Lugumi Enterprise, ambayo hii ilipata tenda mwaka 2011 mpaka 16 kama sijakosea hapo katikati. Tenda ya kuweza kufunga vifaa vya fingerprint katika vituo vya polisi ambavyo vitaweza kuwatambua wahalifu. Na hii ilikuwa ni tenda ambayo alisaini kwa kiasi cha pesa bilioni 37 kama sijakosea. Sasa mambo yalikuwa mengi kipindi hicho, tuachane nayo cause mambo yalikuwa mazito, zile kesi za ufisadi hapa na pale nazo pia zilimkuta mtu mzima Said Lugumi, ambaye hivi karibuni watu wengi wametaka kujua ni nani. Hiyo ni historia yake kwa ufupi, lakini kumbuka anamiliki kampuni inayoitwa Lugumi Enterprise ambayo bado watu wengi hawajakutana nayo kwa hapa mjini Dar es Salaam kidogo, lakini ni kwamba watu wengi wanajiuliza sasa hivi anafanya nini hasa. Lakini hivi karibuni aliwashangaza watu baada ya kuonyesha gereji yake ama parking yake ya magari mbalimbali ikiwemo G-Wagon, gari ambayo inatajwa kuwa ni ya pesa ndefu sana. Na hii ni baada ya kumuona mwanamitandao Chief Godlove akiwa hapo na kumwambia nionyeshe parking yako ya magari, yani gereji yako ambayo unapaki magari yako, na magari yalikuwa mengi sana. Lakini kitu kingine ambacho watu walikuwa labda hawajakinoti vizuri, alimpatia mwanamitandao huyo Godlove perfume ambayo kiasi chake cha pesa ni kama milioni 1 na zaidi hivi kwa hapa Tanzania. Perfume hii kidogo ukigugo jina lake ni lina ugumu ugumu fulani hivi cause Mara chache tunaziona vitu kama hivi, sisi tushazoea zile perfume za kupima. Nadhani watu wangu wa Mwenge na Sinza wanazijua vizuri na huenda pia wanajua sehemu ambazo zinapatikana perfume za kupima. Perfume hii inaitwa Xerjoff Alban. Xerjoff Elban. Hii ni perfume ambayo kwa Kitanzania inauzwa milioni 1 na zaidi, lakini kwa pesa za nje ama kwa dola ni kama dola 374 na pointi 31. Inategemea. Hapa nimeitazama kwenye mtandao wa eBay na hii ndio bei yake ambayo imeonyeshwa. Unaweza ukapita kwenye mtandao mwingine ukakuta bei yake kidogo labda 900,000, ama ukapita sehemu nyingine ikawa milioni 1 na zaidi ya hii ambayo mimi nimekutajia, ambayo ni milioni 1 na shilingi 10,637. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea, watu mtandaoni wamekuwa wakijiuliza na wengi wakitamani kufahamu historia yake. Hii ndio historia fupi ya tajiri ama bilionea Said Ahmad Lugumi ambaye amekuwa na utaratibu wa kukaa na watoto yatima kila ifikapo mwisho wa wiki ama mwisho wa mwezi. Tumekuwa mara kadhaa tunaona akishare video zake kwenye mitandao ya kijamii ambako amekuwa akiwaalika watoto yatima nyumbani kwake, akila nao na kucheza nao nyumbani kwake huku akienjoy. Watu wengi wanasema huenda anafanya hivyo anakumbuka msoto ambao ameupitia. Ukizingatia miaka ya zamani kidogo mambo hayakuwa mazuri kule nyumbani. Na inaelezwa wazazi wake walikuwa Wakristo wote, lakini yeye alibadilisha dini na kuwa Muislamu na mpaka kuitwa Said Ahmad Lugumi. Sasa yeye aliamua kufanya hivyo, sijajua wewe utaamua kufanya vipi, lakini yeye pia aliamua kutoka Mwanza na kuja kusaka doo hapa Dar es Salaam, nikizungumzia Da ama wengi wanaiita DSM. Kumbuka kwamba hiyo ilikuwa ni miaka ya 90, then baadaye tukamuona anafanya vitu vingi sana ikiwemo kupata tenda hiyo ya serikali kama nilivyokuambia, na kisha baadaye mambo kutokea ndivyo sivyo. Drop comment yako niambie unafahamu nini kuhusiana na tajiri ama bilionea Said Lugumi ambaye watu wengi sasa hivi ikiwemo mimi natamani kufahamu mengi kutokea kwake. Mimi nimetafuta hayo machache, lakini wewe unaweza ukawa unafahamu mengi kuhusiana na bilionea huyo Said Ahmad Lugumi.